Ni mfukunyuzi mwenye digrii ya hali ya juu Mr. Qboy amezifukunyua na kuzipekua kurasa za Instagram na kukuletea Insta Live, nembo mpya mjini. Ni ndani ya Dartaarifa pekee.
Hii ni Insta Life ndani ya Dartaarifa. My name is Mr. Qboy TZ. Unaweza ukanifollow pale Instagram kama Mr. Qboy TZ. Pia tufollow kama Dartaarifa pale Instagram. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kama Dartaarifa. Leo kwenye Insta Life nipo na Chaka, Chaka kama Chaka. Huyu ni msanii wa Singeli.
Nilipenda upole na heshima ulionayo, nikakupa promo wazazi wonane nao. Leo umeondoka umeacha kalo nao, mimi napata habari maboya amenipiga bao. Anafahamika kama Chaka, wengi wanaita Chaka, ila kwa maarufu sana Chakalamu, ndio wengi wanatumia sana jina la Chakalamu. Ya muziki anaofanya muziki wa Singeli na muda kidogo sasa mpaka sasa. Yafika na miaka 4. So mafanikio ndo kama hivyo, mtu unaomba kwanza kufahamika, natakiwa ufanye kitu kizuri, uwashawishi mashabiki. Nimeachia video inaitwa Sielewi, na Mungu akipenda Jumapili na nikachia video nyingine inaitwa HUENDI MBINGUNI. Sielewi kwa YouTube, ingine ndio inafuata inaitwa HUENDI MBINGUNI, iliyotangulia inaitwa Sielewi. Natumia jina ka Chaka kama Chaka.
Ana miaka 4 ndani ya game, lakini mafanikio ndo hivyo yamepita kushoto. Ila wapo wengi waliopita chini ya mikono yake ikiwemo Meja Kunta.
Ndugu yangu ni kijana ambaye alopitia kwangu, yani nimeishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo najua muziki wake alivyoanza, anafanya, anavyohangaika mpaka leo kajaliwa yupo kwa alipo, lakini sijawahi kufikiria kama Meja akanikopi au labda Meja ananigezea anavyoimba. Meja atabaki kwa yeye Meja, na Chaka nasoma kama Chaka. Ambao kabla hajakuwa wakubwa walikuwa wanaona mkubwa mimi kwanza. Bwana nishafanya support nyingi kuwapa wao, kila labda kuwaita au kuwavuta, mimi mwenyewe tu wajitolea. Ndugu yangu fulani anafanya kama mimi, kwa hiyo bila kujali anaimba vipi.
Nadhani tumeelewana. Sasa Chaka, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo ukipeleka ngoma radio?
Mapresenta, kuna vitu ambavyo vipo, ukipeleka ngoma yako unaweza ukakuta unapeleka leo lakini ngoma isipigwe wiki moja. Unaweza ukakuta unaenda redioni unaambiwa pale interview utoe hela 25,000, na mtu sometimes unakopa una hela ukizingatia kama hivi nini harakati, sometimes unakopa mipango migumu, huo tunashinda studio nini. Kiukweli na mtu ambaye anasupport muziki wangu, yani na mtu
Sasa mzee, huyo mtu anayesapoti kopo zako anaona kazi wewe kupa shilingi ili uende ukaboost hizo ngoma kule media.
hapana, sababu tulichokiongea mimi na yeye tunakielewa. Kwa hiyo ndio maana sina haraka ya hizo shilingi. Kwa hiyo nataka niachie kazi kwanza, mafanikio ya kutembeza kazi, endapo kazi zangu nitakuwa na uhakika nazo tayari hizi na bana meneja hizi, twende. Kwa hiyo na imani atanisukuma kwa nguvu kubwa endapo kazi anaziona kuliko kazi zipo mdomoni alafu wanataka msaada wa hela.
Okay, kumbe tatizo ni wewe. Sasa mbona unatufokea mzee? Embu nitajie producer ambaye ni miayusho sana hivi, ashawahi kukuyayusha mpaka ukasema du, hivi niache mziki au niendelee?
Tukizungumzia miayusho tunamzungumzia kama DJ Venture. Venture ni mtu ambaye anampiga ngoma Meja. Sasa hivi katoa Wangabaya, Simamu, nini unajua? Dogo ameshinda kurekodi nyimbo, yani hiyo nyimbo unaambiwa project inaharibika karibia hata mwezi mzima. Mpaka mtu anapagawa. Mimi natumia nauli, nenda studio, natoa makelele, nini lakini mtu ajali na kuaje yani. Sasa wa madj wako na watu wao na wapenda. Sasa hii changamoto kama hizo ni producer atakiwa na mtu wake anayempenda, producer atakiwa apenda wasanii wote, wote wapende yani. Na kupareti maana hapo watu kama sisi wasizwa tunaishi kisizwa. Sababu kuna watu wanaishi kisania, kwa watu wanaishi kisizwa. Wasizwa lazima cha maisha uswahilini, uswazi uswazi juu, malingo mideko hainogi.
Mesen Selector ni moja ya producer mkubwa ambaye anapiga sana kopo za singeli. Vipi, ushawahi kujaribu kumtafuta huyu kiumbe?
Huyo mtu namtafuta sana, sija kupata bahati hiyo. Na nilikuta naenda sana baa zito. Yaani sija kukutana naye popote pale, yani popote pale sija kumuona. Yaani namuona kwenye video.
Na vipi kuhusu madirekta wa video? Director gani unamkubali kufanya naye video?
Director timu, yani kikweli sija kufikiria kufanya kazi sehemu nyingine kwa sababu madirector Temeke wana vitu kurudia. Timu ni mtu mmoja ambaye anasoma ramani nini kinafuata. Akitokea itabidi tufanye kwa sababu katokea. Lakini kwa sasa utamtafuta, itabidi utoe pesa. Na utatoaje pesa kati ya director wako ambaye anaweza na hizo pesa utoi?
Na vipi mtu akitaka kufanya na wewe kazi anakupatapata vipi mzee wangu?
Ya Instagram natumia jina kama la Chakalamu, FB natumia Chakalamu, Gmail jina, YouTube Chaka kama Chaka, 06 58 25 16 28. Lakini na watu wangu ambao ndio wanasimamia kazi za kurusha kwa kutumia mtandao wao, naitwa Gmedia.
Okay, wape madini wanakusikiliza time hii hapa.
Ya labda neno la kuwapa wasijisahau, yani huu muziki kila mtu anafanya, hata kama umefanya leo hii unajulikana sehemu fulani, usifanye ukamdharau mtu fulani kwa sababu hujui kesho naye anakupo nani, sababu ulichokiandika yeye mwenyewe mtu pia anafikiria anachokijua yeye, huwezi kujua, utakuja kuona aibu. Huu muziki yani, muziki kama mpira, usimdharau mchezaji mwenzio, utakuja kujionea mbele. Kwa jamani, tupendane yani, mimi nazungumzia sana tupendane, mambo ya maneno maneno tu, tufanye kazi.
Shukrani sana wewe ambaye ulikuwa na mimi mwanzo mwisho mpaka time hii hapa tumefikia kikomo. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kama Dartaarifa, pia tufollow Instagram kama Dartaarifa. Usiache kunifollow na mimi pale Instagram kama Mr. QBoy TZ. Alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out Director Mzava, pia kwako Chunda Badi. We out.